Watanzania wote wangetamani kupata nishati ya umeme popote walipo, wao mjini, wao vijijini. Kwa ushauri wangu ni kwanza ni kwamba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, miradi ya umeme popote ilipo, hiyo ya TANESCO, hiyo ya REA, fedha itoke ikamilike, watu watoke gizani. Na kuna faida nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. La kwanza kuna usumbufu mkubwa sana mtaani. Watu wa Dar es Salaam na maeneo mengine wanazuiliwa wasitumie mkaa na wanakamatwa sana, wanapigwa, wanateswa na watu wa maliasili. Lakini gesi ni ghali sana, umeme ni ghali na upatikani umeme. Kwa mkitaka kusevu maliasili yetu kwa maana ya misitu, lazima umeme upatikane kwa bei ya chini na gesi kwa bei nafuu, ili wananchi wa opt kuona kwamba kununua gunia shilingi 70,000 ni gharama zaidi kuliko kulipia umeme. Kwa hiyo misitu itabaki salama na hali yetu ya maisha itakuwa nzuri zaidi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kuna Dar es Salaam hasa Ukonga kuna mitaa haina umeme kabisa. Sasa watu wakiambiwa ni mjini, unafikiri mjini manake umeme upo, unafahamu. Katika mitaa 9 ya kata ya Msongora ni mitaa miwili ambayo ina umeme, mitaa mingine haina umeme na hata maeneo ya shule. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri alifika mpaka usiku akaona kina mama. Hakuna umeme pale Ukonga Msongora. Hakuna umeme Chanika, Kidugaro, Vikongoro. Hakuna umeme Zavara mitaa yote 6 kati ya mitaa 8. Hakuna umeme Buyuni. Hakuna umeme Kivule, Viwege, Banguro. Tuna mitaa mingi ambayo haina umeme. Alafu mwenyekiti, TANESCO ni hapa ndio kwamba hii inatakiwa itengenezwe utaratibu mwingine. Wananchi wana fedha mkononi, wanalipia umeme zaidi ya miezi 6, unaambiwa nguzo hazipo, mita hazipo. Hili ni shirika la kibiashara mwenyekiti. TANESCO ameshindwa kufanya biashara, yani watu wana pesa zao, wanahitaji umeme, wanalipia, TANESCO haipeleki umeme. Na hili ndio maana tunasema TANESCO hii inatakiwa na chombo kingine washindane kama ilivyo hizi mambo ya simu. Kama tungekuwa na shirika lingine ambalo TANESCO akiweka bei ya 320,000, mwingine aweka 270,000, mwingine 250,000, labda hawa wangeamka kutoka usingizini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri alipokea hili. Kwenye taarifa mbalimbali inaonyesha kwamba TANESCO inajiendesha kwa matilioni fedha kwa maana ya hasara. Kwa hiyo tungependa tupate taarifa halisi. Kwa nini TANESCO, shirika la umma, kodi yetu, linajiendesha kihasara? Na nani anasababisha? Tuone tatizo ni nini? Watu wanahitaji umeme. TANESCO taarifa kila mahali ukisoma kwamba kuna hasara inaingia na TANESCO. Kwa hiyo tungependa tujue kama taifa na kama bunge, kwa nini kuna hasara TANESCO? Kwa hiyo ni muhimu sana jambo likafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya umeme. Kuna hoja hapa mjini wanalipia 321,000 hata kama uhitaji nguzo. Vijijini 170,000. Watu wa mjini si kwamba wana uwezo mkubwa. Ambacho kilifanyika, kuna watu mjini ni maskini kweli kweli, ana kijumba chake anahitaji umeme, hapati kwa sababu ya gharama kubwa. Kwa hiyo mngeangalia watu ambao hawana uwezo, wenye vitu wa mitaa, wabunge, madiwani anajua mtu ambaye hana uwezo apewe bei nafuu, wale wenye uwezo wapewe bei ambayo inawezekana. Lakini mkisema mjini na vijijini mnaumiza watu wengine. Mjini wengine wamekaa kwa sababu tu ya majina, lakini hawana maisha mazuri, ni maskini, hawasomi, na ndio maana tasafu iko mjini na vijijini, na Ukonga kwangu Kivule ipo. Kwa hiyo jambo Mheshimiwa Waziri mliangalie vizuri sana. Maeneo mengine kuna maeneo ya umma, kuna mashule hayana umeme, wana visima vya maji, walimu wanahitaji photocopy, wachapishe mitihani. Kwa hata kufeli mitihani na wanafunzi wetu ni mazingira. Kwa hiyo swala la umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningekuwa mimi kama ilivyo idara ya maji, serikali ingekuja mpango mkakati, wametuambia vijiji vyote watapata maji, wabunge wanatarajia, wananchi wanasubiri umeme upatikane, hili jambo lingeisha. Huwezi kwenda kwenye viwanda kama hata umeme majumbani hauna, haiwezekani. Hawezi kwenda kwenye viwanda vikubwa umeme majumbani hauna. Kwa lazima mpango uweko mahususi, umeme upatikane mjini na vijijini. Anahitaji umeme awekewe, ambaye hahitaji abaki kwenye giza. Haya mambo mngeyafanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio mngepata sifa. Watu wanashauri hapa, mahali ambapo kuna hasara watu washughulikiwe. Kuna mafisadi wengi, kuna mikataba mingi, IPTL iko kwenye miaka nenda miaka rudi, ishughulikiwe. Haya ndio maeneo Mheshimiwa Magufuli amulike. Ama mengine madogo madogo wanaweza watu wenye mikataba mikubwa mikubwa, watu wanaacha kutumia umeme bei nafuu, wanatumia majeneza kwenye maofisi yao. Kwa matokeo yake tunashindwa kujiendesha, tunapata hasara. Waziri wa Fedha ni muhimu, hayumo bungeni, lakini taarifa nazo. Hii miradi ya REA, miradi ya umeme, Mheshimiwa Mpango, kama kuna mahali umekwamisha bajeti yako inakuja hapa, watu wanakusubiri. Kwa tunaomba fedha itoke.
Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Kama fedha haipo, mtuambie fedha haipo, tupange mipango ya kupata fedha, umeme upatikane. Tunataka umeme mjini na vijijini.
Asante sana mheshimiwa.
Asante mwenyekiti, nakushukuru sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani, yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana.
Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa. Mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.